Na kikiwa estimated inaweza pia kuwa na implication yote na kwenye jina.
Kwenye jina biashara haitozwi kodi kwa jina la biashara wala kwa aina ya biashara. Kinachotozwa kodi ni mapato ya biashara. Kwa hiyo mtu atafungua biashara yake, atafanya biashara, lakini mwisho wa siku ataangalia amepata faida kiasi gani au ameuza kiasi gani. Kwa hiyo kutokana na mauzo yake au kutokana na faida aliyopata ndio vinapelekea alipe kodi kiasi gani. Na tuna wafanyabiashara wa aina tatu: wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wanaofanya biashara kwa njia ya makampuni au taasisi. Kwa hiyo wale wafanyabiashara wadogo, tunasema wafanyabiashara hawa wanalipa kodi kulingana na mauzo yao. Na ili uwe mfanyabiashara mdogo una sifa kubwa mbili. Kwanza, uwe na chanzo kimoja tu cha mapato. Mapato haya yanatokana na biashara. Sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 inatambua vyanzo vikubwa vitatu vya mapato, kwamba mtu anaweza kupata mapato ya kutokana na biashara, anaweza kupata kutokana na ajira, anaweza kupata mapato ya uwekezaji. Kwa hiyo mfanyabiashara mdogo lazima upate mapato ya biashara tu, usipate mapato ya ajira wala mapato ya uwekezaji. Kwa hiyo na sifa ya pili, natakiwa mauzo ghafi yasizidi milioni 20. Kwa hiyo mtu akishakuwa na sifa hiyo anakuwa mfanyabiashara mdogo. Kwa mfanyabiashara mdogo ameendelea kugawanyika katika makundi makubwa matano kutokana na mauzo yake.
Naomba kwa hiyo mdogo
Mfanyabiashara mdogo milioni 20
mdogo asizidi ya 20 okay, kwa mwaka
kwa mwaka au awe na mapato yanayotokana na biashara tu.
ya mapato ya biashara tu.
Mapato ya biashara tu. Sasa hawa wafanyabiashara wadogo wameendelea kugawanyika katika makundi makubwa matano kulingana na mauzo yao.
Mm. Mm.
Kundi la kwanza ni mfanyabiashara ambaye mauzo yake hayazidi milioni 4. Kwa kuanzia 0 mpaka milioni 4, kama yatozidi milioni 4, nasema mfanyabiashara huyu amesamehewa kodi ya mapato.
Okay. Mm. Mm.
Kundi la pili ni la mfanyabiashara ambaye mauzo yake yapo kuanzia milioni 4 mpaka milioni 7.5.
Mm.
Milioni 4 mpaka 7.5.
Mm.
Sema mfanyabiashara huyu analipa 150,000. Kundi la tatu 150,000.
150,000. Okay.
Kundi la tatu ni milioni 7.5 mpaka milioni 11.5.
Okay.
7.5 mpaka 11.5.
Mm.
Huyu analipa shilingi 310,000 na elfu sitini na kumi na nane, kumi na nane na elfu kumi na nane.
300,000 18.
Kundi linalofuata ni milioni 11.5 mpaka milioni 16. Mpaka milioni 16.
Okay.
Huyu analipa shilingi 546,000.
500,000 na 46.
46. Na kundi la mwisho ni milioni 16 mpaka milioni 20.
Mm.
Milioni 16 mpaka milioni 20.
Mm.
Huyu analipa shilingi 862,500. 862,500.
Mm.
Kwa hiyo hao wafanyabiashara wanalipa kulingana na mauzo yao. Haya ni mauzo ghafi kwa mwaka. Kwa hiyo akishazidi hiyo milioni 20 anakuwa mfanyabiashara wa kati.
Mm.
Kwa hiyo mfanyabiashara huyu yeye, huyo ni mdogo.
Huyu ni mdogo.
Huyo ni mdogo. Mfanyabiashara wa kati yeye
Okay.
atafanya biashara yake, atachukua mapato yake, atatoa gharama za kuendesha biashara, atapata faida, atalipa kodi kulingana na faida aliyopata. Kwa hiyo kwa maana hiyo umeandika jina gani haitosaidia kujua kodi utalipa kiasi gani, lakini mauzo yako ndio atasema unapaswa kulipa kodi kiasi gani, au faida utakayopata ndio itaonyesha kodi ni kiasi gani.
Mm. Okay. Hapa ni mauzo.
Huyo ni mauzo. Huyo mauzo.
Huyu hapa ni faida.
Faida. Kwa anachukua mapato yake, Anatoa gharama za biashara, anapata faida, kwa atalipa kodi kulingana na ile faida aliyopata.
Na hiyo faida sasa anakuwa analipa kiasi gani na yenyewe?
Sasa huu mchakato wake ndio mrefu.
Ni mrefu. Haya, hapo basi tuishie hapo hapo. Kuna kingine nilikuwa nataka nijue. Sasa kimfano mimi nikaita Bwana X Shop, sawa, au nikaita X Enterprises, eh?
Enterprises.
Au nikaita X Company Limited, huyu nikaita X labda kuna company alafu niite group
Company. Aha. Nimeshakuelewa. Group of company.
X Group Company au X Group Limited for example.
Ndo nataka nikueleze yayo yote kwamba mfanyabiashara anaweza akafanya biashara kama sole proprietor individual.
Sasa kulingana
Mfanyabiashara anaweza akafanya biashara kama partner, wawili wanaungana. Mfanyabiashara anaweza akafanya biashara kama kampuni. Sasa mfanyabiashara akifanya biashara kama individual au akifanya biashara kama partnership, ndio utaratibu huu wa kodi unafuata.
huo hapo hapo kabla sijaenda.
Anaweza akawa mfanyabiashara mdogo, anaweza akawa mfanyabiashara wa kati.
Okay, hapo hapo kabla hujaendelea hapo hapo.
Akifanya
Kwa hiyo na haya majina hayana implication na return na ile utakao.
hayo majina hayana na implication yoyote
Okay, kwa hiyo naweza kuita jina lolote, lakini tu ninajua ile return yangu itarank wapi.
lolote ina rank wapi.
Okay.
Lakini akifanya biashara kama kampuni, ukifanya biashara kama kampuni huwezi kuwa mfanyabiashara mdogo, na ndio maana hapo yale makundi automatically ukishakuwa kampuni na kampuni huwezi kuwa mtu mmoja.
Automatic.
Kampuni lazima uwe na mtu zaidi ya mmoja, kunakuwa madirectors
Na estimate ni wangapi?
zaidi ya wawili kuendelea huko juu, zaidi ya wawili mnaweza mkafungua kampuni. Sasa kampuni inalipa kodi na wamiliki wa kampuni wanalipa kodi. Kampuni ikipata faida italipa kodi, wenyewe wanalipa, inabidi ufanye mahesabu hata kama mauzo yake ni madogo. Kampuni itafanya biashara, itachukua mapato yake, itatoa gharama za biashara, itapata faida. Watalipa 30% ya faida walioipata. Kwa kama mpata faida 100,000 atalipa 30,000. Pata faida 600,000 atalipa 20,000. Wakati au wafanyabiashara wakati akipata faida kwa mwaka isiyozidi 2,040,000 amesamehewa kodi ya mapato.
Oh.
Huyo mtu akifanya biashara kama kampuni,
Wakati huyu wakati.
kampuni kwamba kampuni italipa kodi na wale ni yeye kama director atalipa kodi, kwa sababu kampuni itafanya biashara, itapata faida, italipa kodi 30%. Baada ya kulipa kodi, lile gawio, faida ile inaweza ikaenda kwa wamiliki wa kampuni, kwa directors. Unapoenda kwa directors, directors wanachukuliwa kama kile ni kipato chao, na wenyewe wanatakiwa kukilipia kodi. Partnership hailipi kodi, ila partners wanalipa kodi. Mkiungana watu wawili watatu mkafanya biashara, ile partnership, ule muunganiko wenu haulipi kodi, ila nyinyi partners mtalipa kodi. Mtalipa kodi kulingana na gawio mnalolipata. Kwa kama mimi na wewe tukiwa partners, tukasema bwana tunafanya biashara, wewe ukatoa 100,000 na mimi nikatoa 100,000, 200,000, au wewe ukatoa 300,000 mimi nikatoa 100,000, tukawa na 400,000. Kwa hiyo tutasema kwa makubaliano yetu, bwana, sisi tutagawana faida kulingana na either ratio ya capital yetu au makubaliano mengine yote tutagawana nusu kwa nusu, vyovyote mtakavyokubaliana. Kwa mtakavyokubaliana, kila mtu atalipa kodi kulingana na ile gawio lake analolipata. Kama mnakubaliana ni 1 ya 4 kwamba wewe utachukua 75%, mimi nitachukua 25%.
Wachukua ile.
Mimi nitalipa kodi kulingana na lile pato langu na utalipa kodi kulingana na pato lako. Lakini ile partnership hailipi kodi. Lakini tukaungana tukawa madirectors kwenye kampuni, kampuni italipa kodi na sisi tutalipa kodi.
Okay. Sawa, na nadhani sasa